Sasa ndo nini?
Tulia.
Kwani Kwa si mmetaka kuona?
Kelele. Tulia.
Tulia.
Familia zangu mnanipinga.
Apunguza basi kidogo.
Khadija Mzaramo na watu wanakujua, nakujua Mzaramo, wa mama nakujua, we Khadija Mzaramo, watoto nakujua, nakujua.
Na ana bahati kakako na bahati. Unajua nilikuwa nataka ninyanyuke pale, naweza kumpiga ha! Eh? Lakini nimemsema mwambie kaka yako nitamtafuta hata mimi. Mimi na wewe udugu basi. Siwezi kabisa mimi na wewe sasa hivi. Kwa ngomani nilienda peke yangu. Ngomani nilikesha peke yangu. Tumekesha wote. Kwa nini hujapigwa buti mimi nimepigwa buti? Mimi na wewe basi udugu mimi na wewe basi. Sasa mimi nikapigwa buti wewe ukatulia. Bora ungepigwa hata kofi. Lakini mimi nimepigwa buti wewe umetulia tu. Alafu kwani usingeniokoa? Ila nimestai pale yule kakako ningembutua. Ningembutua. Kwa heri.
Nyenze, kwa ndo kanikataa kweli. Mimi nitaishije bila Nyenze? Nitavipata kweli vigoma?
Dada vipi?
Poa.
Poa nini? Bwana umefunga tu kanga hivi viatu umeshikilia mkononi, kuna nini?
Mimi nimetoka zangu kwa Nyenze naelekea nyumbani.
Yaani umetoka kwa Nyenze, mke wa mtu, umevaa hivi, umejifunga tu kitenge hapa, ndala mkononi. Kweli dadangu?
Sasa kaka, kwani kuna shida gani? Nimekwambia nimetoka kwa Nyenze kupeka la mchezo naenda nyumbani. Sasa mambo ya upande wa kanga, kwani si nimevaa nimetembea uchi mimi hapa?
Kwa hiyo la mchezo umepeleka hivi dadangu, hata kuvaa kijora tu hamna?
Yaani mimi nilijua tu chochote nitachokifanya, Khadija kaenda kufanya umbea, Khadija kaenda kupigana, Khadija sijui kafanya nini. Kaka, nenda nyumbani, niache mimi niondoke, usinichanganye.
Ambiliki, ashikiki, vigodolo kwake mwenzangu ye kama pipi, ugomvi achi. Unaona sahihi unavyofanya, we mume wako unamdharau.
Ndio hivyo, mimi nimeamua tu nije huku.
Kwani imekuwaje ndugu wangu?
Kama unavyojua kwa shangazi pale wanakuja kilabuni kunywa pombe, mara wananishikashika, mara wananibusu. Kwa kweli mimi sijafurahishwa na vile vitendo.
Sasa udugu wangu, maisha ya Dar es Salaam lazima uyazoee. Usipoyazoea utaishi kijijini hadi lini udugu wangu? Usipokuwa serious na maisha ya Dar es Salaam hautoishi.
Baba.
Dada za saizi?
Salama.
Mimi niko zangu ndani.
Umesikia udugu wangu?
Kwa kweli mimi nilikuwa nimezoea maisha ya nyumbani, kwenda kutafuta kuni, kulima kama wewe ulivyokuwa unaona unakuja kwetu kutafuta kuni. Nilikuwa nishazoea yale maisha.
Maana ile kazi ndio imetulia sisi wote. Usipozoea maisha ya Dar es Salaam utaishi kijijini hadi lini? Mimi mwenyewe sikushauri urudi kijijini. Zoea tu maisha ya mjini.
Mimi kwa kweli kwa shangazi siwezi.
Odo.
Na wewe unataka nini tena?
Vipi mazingira ndani, mbona msosi hamna? Yani papo papo tu sielewi, yani hata kupika hujapika.
Yaani toka jua linavyochomoza hadi linazama. Ndio unarudi saa hizi unaulizia chakula. Dume zima umeshatoka ndevu lakini bado unataka chakula cha mama yako.
Sasa Odo, mimi nitakula wapi zaidi ya nyumbani nije? Sina kuja kudai nyumbani.
Hapa ndo nyumbani, ukitoka na lako halipo. Upo, sina muda wa kumwekea baba mzima mwenye kuota ndevu zake chini na juu. Nimwekee ugali ndani. Nikipika kinaliwa kinaisha, kinaondoka. Kwa hiyo wewe kama haupo na lako halipo.
Odo hiyo roho mbaya bwana, na mimi naenda zangu kwa bibi sasa.
Ipake rangi we nzuri.
Mimi naenda kwa bibi unazingua.
Leo ndo unaiona roho mbaya. Nilivyokukuza hadi umefikia hapo unaota ndevu. Ai kwenda. Kwa ndo hivyo ndugu wangu, unaona? Watoto wa dada yangu. Nimewalea toka wadogo. Lakini leo yeye ananitunishia kifua. Lakini ukiwa hauna uvumilivu hauwezi kukaa hapa Dar es Salaam ndugu wangu. Ila kama umekuja hapa na shida.
Kwa hiyo namaanisha na mimi nitazoea.
Utazoea udugu wangu. Mimi sikushauri kurudi kijijini.
Lakini kule kwa shangazi mimi siendi. Bora nikae na wewe hapa.
Kule tutakuwa tunaenda kutembea. Mimi yule mama yangu siwezi kumtupa. Na ile kazi ndio imetulia sisi.
We Khadija Mzaramo na watu wanakujua, nakujua Mzaramo, wa mama nakujua, we Khadija Mzaramo.
Yangu wabiba we.
Yeah, wadi baba. Mama zabala jangu wadi baba. Yeah. Ah. Kai. Mwanangu lelo kojira kisamvu.
Bibi vipi, mbona ugali hamna ndani?
Ugali. Yaani mimi nikupe ugali wewe? Wewe ndio unazurura huko. Mimi tena nasonga ugali nakupa wewe unakula. Kwani uko kwa mako mdogo jana?
Ah, mimi sijala, nimesema naenda kula kwa bibi.
Hizo kalamu za mbwa, kalamu mbili zimemshinda mbwa. Uko kwa mako mdogo umekataa kula, unakimbilia kwa bibi uje kula. Bibi wenyewe ndo kama mimi. Hauli ugali wangu. Hata kama nimeupika huli. Tena sikupi.
Sasa bibi hiyo umeusha, sasa mimi nitala na njaa hapa ndani mwangu, na wakati nimetoka huko nilipotoka nikasema kwa bibi yangu mimi naenda pale na kinda msosi safi yani.
Ukale wapi naenda kufanya kazi mjukuu wangu? Watu wanajenga mizege huko, wewe huwezi kwenda kuna nini mizege ile kutengeneza na wewe ukabeba mkarai ukaenda kutengeneza.
Sasa bibi kazi gani? Maana kila ninapoenda kuomba kazi, oh pamejaa pamejaa pamejaa, hamna nafasi. Sasa mimi nifanye kazi gani? Ni kazi gani?
Kwa hicho kisomo ulichosoma unataka kazi ya wino wa utaipata wapi? Huu mji ukiupeleka mwili laini laini wanakupeleka.
Hizo kazi ngumu mimi sifanyi kwanza. Mimi ushankera bwana, mimi naenda zangu.
Nenda baba. Kama vile nimelewa nimpe ugali wangu. Subutu, labda sio mimi. Ana akili yule mtoto. Mwanangu mbona amepata hasara jamani? Mwenyezi Mungu mwanangu amfanyie wepesi. Ndani ya sababu.
Hambiliki, hashikiki, vigodolo kwake mwenzangu ye kama pipi, ugomvi achi. Unaona sahihi unavyofanya we mume wako.
Dada. Dada.
Karibu.
Asante za asubuhi.
Safi za kwako.
Safi kwema.
Kwema, karibu.
Mimi bwana shida bwana. Nataka nirudi nyumbani hapa.
Nyumbani hapo kuna nini?
Mimi maisha yameishinda huko. Sina hata kazi huko na kodi inaisha.
Imeisha na muda gani sasa hivi?
Na wiki moja sasa inakaribia kuisha.
Sasa tunafanyaje?
Ndio sielewi sasa hapo, sina hata kazi hapo.
Sasa basi ngoja tufanye kitu kimoja. Umenielewa? Tuangalie hapa kuna mpangaji ambaye naona kama anasumbua sumbua, inabidi tufanye mpango sio niachie mimi. Itabidi uje hapa ndani urudi hapa nyumbani. Tutaondoa.
Ndio ufanye chapu sasa.
Haina neno, mimi nitalifanyia kazi, wewe niachie hilo swala, mimi nitalifanyia kazi.
Nasema nini? Ile buku basi hapo ni kazi.
Yaani mimi nikupe buku baadaye ndo nipe mimi.
Sasa mimi ndo nataka nikae, unafikiri nafanya nini? Nikamwombe nani kama sio wewe?
Haya basi nitakupa baadaye, zunguka zunguka afu utakuja kuchukua.
Asante.
Haya sawa. Baba, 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 baba. Vipi?
Haina chuo. Nakusikiliza.
Naomba hela ya umeme.
Hela?
Naomba hela ya umeme. Watu wanapata shida huko wengine.
Hivi wakati nilivyokuwa nakuja hapa na hamia hapa, sasa ulikuwepo. Niliingia na kitu gani? Niliingia na begi, nikaingia na kamkeka na simu zangu. Sawa? Sasa hela ya umeme natoa nalipa kwa nani? Wewe ni TANESCO nalipa umeme.
Kwamba umeme hautumii?
Ndio, mimi ungeniambia kuhusu masuala ya usafi. Na usafi pia mimi nikiingia chooni kule ni kulenga tundu. Maana nikishalenga sigusi. Haya, nafanyaje usafi? Na mimi mwenyewe nikiingia chooni kule nikishajisaidia sichambi na kuja ndani. Unataka kitu gani sasa?
Kwa hiyo wewe unaposema sijui unaweka sijui kwenye unalenga sijui shimo sijui tundu unafanya nini? Kwa hiyo kule anakufanya nani usafi? Kwa anakufanya nani usafi kule? Kwa kuchafu ngo unaingia.
Kwani sikia nikwambie kitu kimoja mama nyumba. Hawa wanawake waliojaa hapa wote, mimi Mkuria natoka na ndoo naenda chooni kufanya usafi. Kwanza ni mwiko.
Mkule kufanya usafi na wanawake wapo. Mwiko mkubwa.
Wao wanawake wake zako umeoa wewe. Kwa kufanya usafi wewe, si ndio? Naomba hela ya nani huko? Hela ya umeme.
Wewe una mme? Nikuulize, wewe mme unaye? Nataka na nani wewe?
Baba, mimi naomba hela ya umeme.
Sikiliza sasa nikwambie kitu. Usafi sifanyi, hela umeme sitoi na unifanyi chochote na hapa sihami.
Nisikize nikwambie. Hapa wakati wanakuja ulinyenyekea. Na umekaa miezi hii mitatu. Hiyo mitatu tu ni eka eka. Baba nimekuchoka, hela yako nakurudishia. Nahitaji chumba changu. Utahama.
Ukitaka mimi nihame mtaa huu hapa, ondoa wachawi wote wa mtaa huu na wambea wote wa mtaa huu. Mimi ndo nitahama hapa kwako. La sivyo sihami na sitoki na unifanyi chochote.
Unahama na kurudishia hela yako, unaondoka.
Ita mugambo, ita polisi, ita sungusungu, ita siti watu gani wote kulia boy hapa atoki na amefika.
Hapa unaondoka.
Sawa.
Wewe ni msumbufu unaondoka. Ndio nimeshakwambia.
Na usinipige kelele. Leo niko kwenye siku zangu nitakuchafua.
Yaani utaondoka uwe kwenye siku zako uwe kwenye nini unaondoka.
Sitoki.
Utaondoka, utaondoka bado unapataka unaondoka.
Utaondoka wewe, utatuacha sisi hapa. Wewe vipi?
Mnajua kupanga nyumba, utaondoka.
Eti wewe ndio unajua kujenga nyumba za ovyo ovyo. Bora nyumba inakungula tu tena.
Ndio inayokustiri hiyo nyumba. Hiyo ndio inayokustiri.
Au nini?
Watu wasumbufu kama nini?
Ndio derepoli, achana na mimi wewe.
Haya. Huko nako tena.
Mzee. Naona umepumzika hapo.
Hapa napunga upepo hapa.
Naelewa. Na hapa kuna kibaridi kizuri.
Unaelewa? Kweli kinapokaribia kizunguzungu kweli.
Sasa mzee, kuna kitu nataka tuongee. Naongea kwa wema. We mzee wangu bwana.
Haya, kama unaniuliza niulize, kama unaniambia niambie.
Mimi bwana nilikuwa nazungumza kitu kimoja kuhusu masuala yako ya busha.
Ndio.
Busha. Sasa mbona hawakuperesheni?
Ni kweli mimi nangoja watoto ndio nao wasubiri mimi hapa. Kwa sababu nafikiri nimekaa hapa kama siku ya 4 sasa. Sijapata matibabu yoyote wala panado hiyo sijapata.
Sawa, lakini mbona kuna vitu ambavyo kwa sisi lakini tuliosomea science. Kwa sisi tuliosomea science. Kuna vitu ambavyo vinaweza vikapunguza nani busha hilo ikapungua mpaka ikaisha kabisa. Washai kukupata huduma ya kwanza Panado?
Bado ndugu yangu.
Aya. Unatakiwa utumie Panado. Panado utumie kwa siku hata mara 4. Asubuhi 4, mchana 4, jioni 4, usiku 4. Busha linapungua taratibu, taratibu linapungua.
Basi nitamwambia nani mtoto wangu atakaporudi. Kwa sababu anaporudi yule ni usiku sana na mimi nishakuja huku kuja kulala tayari.
Usiwaambie kama nimekwambia mimi. Usiwaambie kabisa.
Mimi sitamwambia.
Na uwezo ukashindwa kumeza Panado, mwisho wa siku ikakuletea balaa. Operation ni mbaya. Operation bwana, unaweza si unajua ukaenda hospitali unapasula unakaa hivi ngae. Sawa. Kisu kinapita kati wa basi mbwa ile mimba ikizuka mbwa mara huku wa.
Mwanangu malaya. Yaani hiyo malaya.
Wewe wang'ang'anie wale, manake mwanao unamjua mkweo Khadija Mzaramo. Ametangaza mtaa mzima kama wewe unabusha. Lakini mimi aka nimetuna zangu, mimi nina kifua. Baba, mimi nina kifua na nina siri. Panado usimwambie kama mimi nilikwambia. Hizo swala la Panado usimwambie kama oh Nyenze kaniambia si nimeze Panado 4 asubuhi, Panado 4 si mchana, Panado 4 jioni, Panado 4 usiku. Usimwambie mimi simo.
Mimi simwambii. Yeye nitamwambia tu bwana, vipi swala la hospitali linaendaje? Mbona mpaka sasa hivi sielewi kitu.
Ila mimi hapa natoka.
Ndio.
Naenda zangu mihangaiko mihangaiko. Kutokana na leo kidogo naona kama kusonga nani kitonge naona ngumu, mambo yamekaa vibaya. Wewe hapa utafunga mlango huu, kutoka hapo utaenda kwa mkweo.
Kama ukimkuta hewala, kama hujamkuta hewala, unadhani unamjua mkweo. Wewe nenda kule kapige kitonge jioni utakuja kulala.
Haya, sawa sawa.
Acha mimi niende kuhangaika kwanza.
Basi Haya, nenda kanga.
Haya basi baba. Haya haya. Kiangalie huko bwana.
Haya, asante.
Jitahidi bwana wakipasue huko.
Asante.
Haya baba.
Vipi baba?
Safi mama, mbona huku?
Nilikuwa nakufuata wewe huku.
Kuna nini tena mama yangu jamani?
Zamu ya usafi, mazingira ni machafu wiki nzima sasa hivi usafi haujafanywa hapa ndani.
Sawa, lakini mama, swala la usafi si la kuelekezana wapangaji wote, lakini jamani, yani kila siku ni kwangu tu mimi. Kwa mfano mamangu, huyu KHADIJA MZARAMO huyu, ile siku aliyoondoka kwenda sijui kukesha wapi huko, si ilikuwa inabidi afanye usafi mume wake, ilikuwa zamu yake. Kwa nini hajafanya na kamuonea huruma? Leo hii mimi tu, alafu ukiachana na vyote vyote, huyu mpangaji wako huyu sijui kulia boy, sijui kulia aliyetoka kuliani huko. Tokea amekuja hapa mamangu, hata fagio tu kugusa aguse hata mchanga kidogo hajawahi. Lakini sisi tu
Wewe Sharobaro, fanya usafi wewe, kitu gani?
Umeona wapangaji wako wanapotoka na mapanga?
Huyu nishamalizana naye baba, wewe ingia ndani.
Panga hilo mama.
Huyu nimeshamalizana naye.
Panga hilo.
Huyu nimeshamalizana naye baba.
Mpangaji wako panga hilo mama, silaha hiyo. Ni mambo ya mapanga aka. Sitaki kabisa.
Kwani baba kabila gani?
Mkorea.
Ah, naomba hapa sio pa mapanga, naomba uingie ndani.
Aingie ndani, hapa sio kijijini.
Sasa sitaki kuongelewa hapa, sawa? Na usiseme kwamba mimi umeshanipa vyangu. Wewe ndio nimeshakupa vyako.
Ingia ndani brother, tunaongea na mwenye nyumba. Mambo ya mapanga hapana bana. Hii nchi ya amani kaka.
Alafu nyie
Oh, dadi vipi?
Ah!
madogo nyie. Wewe.
Baba panga hilo.
Silaha tena.
Oh, dadi kwani vipi?
Mimi bana nimetoka zangu mitikasi. Nakuja hapa namkuta bi mkubwa anatoka kwake anakuja kwangu. Nafika hapa namuuliza vipi mama, ananiambia alikuwa anakuja kwangu kuhusu swala la usafi. Nyie wanangu na nyie watoto wa kiume kabisa mnajiachia vitambi matumbo nyanya. Sasa kumbe 3000 tu wanangu nyie mnashindwa kabisa. Mimi nikiwa sipo ina maana hata 3000 tu wanangu kusanya huku na huku 3000 mumpe bi mkubwa afanye usafi wiki nzima, mnaona dharau wanangu. Mbona kama hivyo?
Ah, dadi upo vitu vidogo na clear.
Kibingwa tu yani unamaliza, si unaelewa?
Mawe mwanangu naye hivi kwa hiyo kutoka tu tumbo wazi hivyo mwanangu, mtoto wa kiume unajiachia, unaamka unatoka tumbo wazi, hata 3000 ya kutoa ya usafi kwa bi mkubwa afanye usafi, awape watu wafanye usafi wiki nzima, mnaona dharau. Mbona kama hivyo na nyinyi wanangu, mimi nawaheshimu ila mwisho wa siku mnaleta mambo ya kidharau.
Sasa tufanye usafi, sio wanawake, wanawake kibao wapo, wanazurura zurura, Khadija, Modo wote wapo.
Baba hapo mimi siongelei hawa, wewe ndio upange kichumba. Umenielewa eh? Mimi naongea na wewe, siongei na hawa. Hapa yani kilichopo. Naomba mniachie chumba changu. Maana naona ni usumbufu, nimechoka. Chumba changu nakihitaji. Nimemaliza.
Sasa mama, mambo ya chumba tena yanakujaje?
Muondoke, muonde huko mtakapovumiliwa.
Sasa tutaenda wapi?
Mtajua nyie.
Hapa mama aondoki mtu bana.
Mtaondoka, nataka chumba changu.
Fresh bana. Ila sasa mama bi mkubwa anakuambia labda kitu ambacho hujui hapa aondoki mtu. Labda liondoke ili kulia lako ili.
Wote mnaondoka.
Anyenge ndani huko.
Wote mnaondoka.
Hapa sawa, sitaki kelele. Sitaki kelele mimi, nasikia?
Oh, kula mbao.
Kikao mkaweke huko, sio hapa kabla chumba changu nyamari. Hata na mambo ya mnakaa kuvikapa, kani vikao huko nyamari.
Na wewe mapanga hapa sio kuliani hapa.
Koma.
Umenielewa?
Koma. Haha. Shauri zako.
Hii minywele ilivyontimuka na inavyoniwasha. Naweza nikapata na shule hapa, nikapata hii. Alafu niliona mume wangu ameweka hela. Hebu ngoja.
KHADIJA umeshindikana, na sasa hivi wewe chakula cha wana. We KHADIJA MZARAMO, na watu wanakujua, nakujua Mzaramo, wa mama nakujua, we KHADIJA MZARAMO, watoto nakujua, nakujua Mzaramo, wazee wanakujua. Ah, wewe wewe Mzaramo.
Siwezi wa mwanamke kama yule mshikaji wangu. Mwanamke mwenyewe timu timu yani haeleweki, kila siku maugomvi yeye tu. Jamaa na Mungu.
Kipengele cha dunia kile baba. Ah. Mshikaji sijui kapigwa manyanga huyo.
Yaani nawaza sijui anaishije ndani. Yaani yupo yupo. Unajua nikimwangalia namuona kama hayupo timamu vile.
Manyanga hayo baba. Ona mwana mzima yule. Wewe bibi yake anayawasha.
Kumbe kirogo ndo unakuwa hivi. Hata mshikaji mwenyewe yani yupo yupo, yani hata apendezi, yupo yupo tu yani. Hela zote anapeleka kwa mwanamke.
Usiakanyage. Usiakanyage ndugu yangu.
Mungu anusuru na hili balaa. Watu wanapitia mengi wallahi.
Hambiliki, hashikiki, vigodoro kwake mwenzangu ye kama pipi, ugomvi achi. Ah, unaona sahihi unavyofanya, We mume wako unamdharau sana mama wewe. Khadija umeshindikana, na sasa hivi wewe chakula cha wana tani wanakujua we dada kwa umbea, shughuli yako pia wewe unaingilia, utakuja kuachika.
Udogo.
Niambie shoga yangu.
Safi kwema?
Kwema za kwako.
Nzuri.
Karibu.
Asante shoga yangu, hapa nimekuja kusuka. Nataka unisuke nywele pambe. Unywele mpaka ubimbilike mpaka chini. Upo? Yaani nataka nipendeze mtaa mzima kokote nikipita, Khadija Mzaramo kasuka, Khadija Mzaramo kasuka leo. Hey. Ah.
Ulikuwa unataka kusuka nywele gani?
Msuko unaotaka no trace. Shoga unichabange. Hey. Oi.
No trace 25,000 tu. Basi.
25. Sasa udogo wangu mimi hapa nina 17,000 eh? Ila sio kesi. We nisuke mimi hela nitakuletea ilobaki.
Hapana shoga yangu, hata sipokei. Unakuja na hela cash na kusuka, unapendeza, unaondoka zako. Kwa hiyo sikopeshi.
Sikiliza nikwambie, we shoga yangu. Nadhani mimi mwenyewe unanijua vizuri hapa mtaa mzima watu wananijua, sinaga mbambamba. Saizi nisuke mimi jioni na kupitishia hela yako.
Ah, sipokei mimi. Yaani hapa mtu anakuja na hela keshi, anasuka anapendeza, ndo anaondoka zake. Kwa hiyo shoga yangu wewe nenda tu. Nenda kabisa, nenda, sisuki mtu. Nenda tu.
Kwa ndo nisuke.
Nenda tu dada yangu, nenda.
Kwenda bwana Hujui na kusuka.
Kwenda. Kwenda.
Kwenda Kusuka kwenyewe hujui na kuja hapa nikupe hela mimi unanilingia.
Wasalimie kwa hela. Nenda.
Kwenda huko mshamba.
Kwenda, mimi sikopesha.
Tani wanakujua we dada kwa umbea, shughuli yako pia wewe unaingilia, utakuja kuachika. Uwe we Khadija Mzaramo na watu wanakujua, nakujua Mzaramo.
Kwa kwangu.
Na kwa babu. Sasa maisha gani ya mwanangu kula ukoko mwanangu 5.
Alafu wewe mwanangu, jifunze basi kula taratibu. Mbona unakula kama umefukuzwa blaza?
Nasema kwenye kula kaka.
Basi basi basi.
Basi unashiba.
Oa. Mchana yani kweli.
Alafu pole mwanangu.
Oya, sikilizeni. Ule msosi pale hauwahusu wazee. Ule nimemwekea Jay pamoja na mke wake. Kwani Jay yupo?
Sasa je,
Wewe kwanza.
Ndio tuone.
Tuone.
Mkishauona
wewe
kama umempendelea.
Nyinyi wanangu bana, nyinyi mnapenda kula.
Vipi?
Kwa hiyo
mnauona tu.
Lete. Bwana wako ni yule.
Oya mwanangu, yule nafuga kama ninavyofuga nyinyi.
Tuone bwana.
Kwa majazi.
Sasa ndo nini?
Yeah.
Kwani mmetaka kuona?
Tulia.
Tulia.
Familia zangu mnanipinga.
Apunguza basi kidogo. Huo sio kutosha.
Tunakupinga. Mkono wako mdogo bana wewe.
Hivi mpoje nyinyi jamaa?
Mpoje?
Mbona mfugiki? Mbona mfugiki nyinyi jamaa? Chakula nimeshasema cha mwenzenu hiki nimemwekea mwenzenu. Jamani chakula nimesema kabisa nimemwekea Jay.
Unatosha hilo. Nini?
Oya sikizeni. Baridi nyinyi kuleni fresh. Kuleni vyote nyinyi.
Basi donde babu. Vipi nyinyi?
Wewe unamlelea bwana wako yule.
Mbona je, loja yote umetaka wewe haya? Loja yote umetaka wewe. Inawezekana mimi chakula niwaambie kabisa nimemwekea mwenzenu. Chakula mtu mmetaka muone alafu
utafagia hapo ndo mtoto utafagia.
Tumekiona bwana, tumelizika na roho.
Wewe utafagia hapo. Mwanzo fagia hapo.
Nani afagie?
Yule mwenzako wewe. Yule mwenzako wewe.
Oh, jungu mwanangu, jungu.
Mwenzetu.
Jungu hapo.
Nioshe na vyombo au sio?
Ah. Sikutaka kula.
Nakusaidia kaka blaza.
Hicho alichonipa Mungu safari hii, mbona ni shida?
Shushana maji.